Hizi ni ripoti kutoka 255 Dodoma, Tanzania, makao makuu ya nchi. Mbunge kutoka jimbo la Mwanga, Mheshimiwa Tadayo, leo ameamua kuvunja kabisa ukimya. Hii ni baada ya minong'ono mingi sana kwenye majukwaa mengi ya kisiasa yakisema mbona kesi kadhaa zimefutwa kama zile za kina Godbless Lema, lakini kwa nini kumekuwa na ugumu wa kupigwa sana kalenda juu ya kesi inayowakabili wabunge 19 wa viti vya upinzani akina Halima Mdee na wenzake, na nini kiko nyuma ya hili, au kuna manufaa kwa watu fulani?
Asante sana, ni swali zuri. Linahitaji tu uelewa kwamba kesi ziko za aina mbili. Kuna kesi za madai na kesi za jinai. Kesi ya jinai, mwenye kesi ambaye anaiendesha kesi ni jamhuri, ni dola, ambayo dola iko chini ya Mheshimiwa Rais. Na kesi za jinai huwa zinaendeshwa moja ili kuadhibu watu ambao wametenda makosa dhidi ya makosa ya jinai ambayo tunasema ni makosa dhidi ya jamhuri. Lakini kwa hiyo kwanza ni kuadhibu, lakini pia kwa ajili ya maslahi ya nchi, kwamba kwa mfano mtu kama ni mwizi au ni jambazi lazima awekwe ndani ili akae ajitenge, akarekebishwe, lakini pia tumtenge na jamii ili asiendelee kuleta madhara. Sasa hizi kesi za jinai zote sheria imeweka utaratibu kwamba jamhuri katika maana ya serikali ambayo iko chini ya Mheshimiwa Rais ikiona kwamba hakuna umuhimu wa kuendelea na hii kesi, tunapoteza rasilimali bure, wakati ambapo labda yale madhara ambayo yalikuwa yamesababishwa na hilo kosa hayaendelei au yamesharekebika au hakuna ushahidi wa kutosha, kwa hiyo tutapoteza muda. Serikali ambayo ndio mwenye kesi, sheria inairuhusu serikali kupitia DPP kufuta ile kesi, kwamba ndio maana nasema nolle prosequi, no more prosecution, yule mtu anaachiliwa. Kwa hiyo hizi kesi, na sio ya Godbless Lema peke yake, nadhani mmesikia katika mchakato wa maridhiano ziko kesi nyingi sana za jinai ambazo zimefutwa kwa baada ya serikali kuona kwamba kwa hapa tulipofikia mazingira yaliyopelekea hizi kesi yalikuwa ni haya na haya, sasa hivi hayako tena, na pengine hawa watu hawana madhara yoyote hata wakiwa huru, na ukija ukaangalia tunapoteza bure rasilimali, pengine ushahidi hautoshi. Kwa hiyo serikali inaamua kwamba hizi tunaziondoa mahakamani, na hiyo ni kwa mujibu wa sheria. Lakini hii kesi ya wabunge 19 wa Chadema ambayo na yenyewe iko mahakamani, ile ni kesi ya madai, private law, kati ya watu wawili ambao wanashindania haki fulani. Sasa hilo liko nje ya mamlaka ya serikali, ziko nje ya mamlaka ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu aliyekwenda mahakamani na aliyepelekwa mahakamani wote ni watu private ambao sio serikali. Serikali haihusiki kwenye hilo. Kwa hiyo sheria haimpi mamlaka rais kufuta kesi kama hiyo, na akiifuta sasa ndio atakuwa amevunja katiba. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya utawala bora, tunapozungumzia habari ya kuheshimu katiba, ndio hapo sasa inapokuja kwamba hata kwenye kufuta kesi kuna zile ambazo sheria inaruhusu serikali kufuta, ndio hizo ambazo Mheshimiwa Rais amefuta, lakini hizi serikali haina mamlaka hayo kisheria, na ndio maana hajafuta na wala hatafuta mpaka hapo mahakama itakapoamua au wahusika wenyewe wakikaa wakiamua kukubaliana kwamba bwana, tumezozana mahakamani muda wote huu, inatosha sasa, tukubaliane 1 2 3. Yale makubaliano wanayaandika, wanayarejista mahakamani, mahakama ina enter consent judgment kulingana na yale ambayo wamekubaliana. Kwa hiyo hasa ndio nafasi. Kwa hiyo watu wanalalamika kwa sababu watu wakisikia kesi huwa wanajua kesi zote ni sawa, lakini kesi zote sio sawa sawa, zinaendeshwa kwa mujibu wa sheria tofauti na mamlaka ya vyombo mbalimbali na wahusika yako tofauti.
Asante sana kwa muda wako, nikusihi kuendelea kufuatilia kwenye platform zetu mbalimbali, lakini usisahau kusubscribe channel hii.